Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Naomba leo nitafundisha somo linasema lengo la unabii na utabiri, ikiwa ni mwendelezo wa somo lile la unabii na utabiri, tukiwa tunaendelea kujifunza. Na baada ya kufundisha hapa, nitakuja kusema kile ambacho Mungu amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa pili na mwaka ni huu wa 2025. Nitasema na hii hasa ningeomba watumishi wa Mungu mnisikilize kwa makini sana, au wale ambao Bwana amewaita kuwa watumishi wa Mungu, mmeitwa kuwa wachungaji, mitume, wainjilisti, manabii na walimu, au Bwana ndani yako ameweka kipawa cha Roho Mtakatifu, kipawa cha uombaji, kipawa cha ushauri, kipawa cha kuponya wagonjwa na kadhalika. Naomba mnisikilize vizuri sana, lakini pia na Wakristo wote mnisikilize, maana pia itawasaidia. Naomba nifundishe hili somo kabisa kibiblia, na pia nitasema kile ambacho Mungu amenifunulia. Naomba tuanze kuangalia lengo la kwanza la unabii na utabiri. Kwa nini Mungu anasema na sisi? Lengo la Mungu ni nini? Mimi ninapoongea na watoto wangu pale nyumbani, lengo ni nini? Ninapoongea na mke wangu pale nyumbani, lengo ni nini? Mwalimu anapowafundisha wanafunzi wake darasani, lengo ni nini? Mchungaji anapohubiri kanisani au kufundisha kanisani, lengo la huyu mchungaji hasa ni nini? Lengo la Yesu kuja hapa duniani na kuanza kufundisha, lengo lake ni nini? Ukiweza kujua lengo, basi mambo haya hautayapuuza. Mambo haya ya unabii na utabiri hautapuuza. Watu wengi mnapuuza kwa sababu hamjui malengo ya unabii na utabiri. Naomba tuanze na lengo la kwanza. Lengo la kwanza. Hebu tuanze na lengo la kwanza, ambalo lengo la kwanza tunalipata kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10. Nitasoma mstari wa 26, nitaishia mstari wa 27. Tusome hii habari hapa ambayo Yesu amezungumza, alafu tujue Yesu alikuwa ana lengo gani. Anasema, basi msiogope, kwa maana hakuna neno litakalositirika ambalo halitafunuliwa. Anasema wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Kwa hiyo kila neno litakalositirika, Bwana atakwenda kulifunua, litafunuliwa. Kila litakalofichwa litafunuliwa. Lakini pia anasema wala lililofichwa ambalo halitajulikana, kila ambalo limefichwa litajulikana. Anasema niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru. Kwa hiyo Yesu atatuambia katika giza, lakini sisi tunaambiwa ili tukaseme, yani tutaambiwa kwa siri, alafu tukishaambiwa tuende tukaseme. Anasema kwamba na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Kwa hiyo hapa kwenye Mathayo hii 10:26 hadi 27 anazungumzia mambo makubwa mawili. Ya kwanza ni yale yaliyohifadhiwa na yaliyofichwa yatafunuliwa na yatajulikana. Alafu yale tuliyosemeshwa kwa siri tukayahubiri juu ya nyumba. Tafsiri ya nyumba kibibilia ni kanisa. Tafsiri ya nyumba ni kanisa. Sema nyinyi ni jengo la Mungu na hekalu, au mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo cha kwanza, la kwanza kabisa tutafunuliwa yaliyofichwa au kufunuliwa na kujua yaliyofichwa na yaliyohifadhiwa. Yaliyofichwa Na kuhifadhiwa. Na kuhifadhiwa. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo kile ambacho kimefichwa alafu kikahifadhiwa, Bwana atatufunulia na tutajua, yatajulikana, tutajua. Alafu la pili anasema niliyowaambia kwa siri mkayahubiri, yani mkayaseme. Kuyahubiri yaliyofichwa na yaliyohifadhiwa. Kuhubiri yapi? Yaliyofichwa na yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo Mungu anatufunulia yaliyofichwa na yaliyohifadhiwa kwa lengo la kwenda kuyahubiri. Ukichukua haya yote hapa, kufichwa, yaliyofichwa, yaliyohifadhiwa, kufunuliwa na kujulikana na kuyahubiri, lengo ni nini? Lengo ni kuokoa. Lengo ni kuokoa, kuokoa, kuokolewa, wokovu. Kuokoa, kuokolewa, lugha rahisi tunasema wokovu. Kwa hiyo Mungu anatupa unabii au Mungu anasema nasi na ile sauti yake inakuwa ni unabii. Lengo la kwanza kabisa ni uokolewe. Lengo la kwanza kabisa ni uokolewe. Kwa hiyo ukipuuza mambo ya kinabii, ukapuuza utabiri, maana yake hutaokoka. Kama kuna mtu alikuwa anapanga akuue kesho, alafu wewe ukapuuza unabii na utabiri, kesho unakufa. Kama kuna mtu kabisa amepanga aiharibu biashara yako, aharibu ndoa yako, aharibu watoto. Kama kuna mtu amepanga mipango ya kufanya uwizi wa kura, kuna mtu kabisa ameweka mipango, alafu nabii ukaja, lengo ni kuokoa. Lengo ni kuokoa. Nini maana ya wokovu? Ni ili usiharibikiwe, mambo yako yasiharibike. Ni ili usipate hasara, ni ili usipoteze. Okay. Lengo la wokovu. Okay. Acha niandike hapo. Lengo la wokovu. Lengo la kwanza usipate hasara. Usipate hasara. La pili, usipoteze. Usipoteze. La tatu, uharibifu, usiharibikiwe. Tatu, uharibifu. Nne, usiteseke. Tano, kifo, usife. Kwa hiyo unabii unapokuja ni ili uokolewe, ili iweje? Usipoteze, usiwe na hasara, usiharibikiwe, usiteseke, usife. Unabii unakuja kwenye uchumi wako ni ili uchumi wako usiingie kwenye hasara, usipoteze uchumi, usiharibu uchumi, usiteseke kiuchumi, lakini pia uchumi wako usife. Unabii unapokuja kwenye ndoa, ndoa yako isife, usiwe na ndoa yenye mateso, usiwe na ndoa yenye uharibifu, ndoa yako isipotee, lakini pia usiingie kwenye hasara za ndoa. Ndiyo maana ya unabii. Hakuna jinsi unaweza ukapata wokovu bila unabii. Narudia tena, mnisikilize nyinyi, mnisikilize. Watu msiwadanganye. Madhehebu haya, nyinyi wakuu madhehebu, wakuu wa dini, watu msiwapoteze hawa. Hawa watu mnawapoteza nyinyi, mnawaharibu. Lengo la unabii ni ili watu waokolewe, ili iweje wasipotee, ili weje wasiteseke, wasipate vifo, wasipate uharibifu, wasipate hasara. Ndio lengo. Sasa mkiwazuia watu wasipate unabii, maana yake haya yote umeyaruhusu. Ukiwazuia watu wasitabiriwe, haya yote umeyaruhusu yatokee.
Ndio maana mtu ambaye anapuuza haya mambo haya, chunguza maisha yake, mambo haya yapo, hasara anazo. Chunguza haya mambo, utaona tu kila siku tu anapoteza, anafanya biashara, hela zinapotea tu. Ameajiriwa, muda unapotea tu. Ameingia kwenye mahusiano ambayo yanampotezea muda tu, muda tu. Kabisa amemwahidi amuoe, kumbe ndani yake kwa siri hamuoi, anamtumia tu. Kabisa amemwahidi nitaolewa na wewe, kumbe ndani ya moyo wake hana hilo lengo, kaona hela zako. Kwa hiyo Mungu anakufunulia yaliyohifadhiwa na yaliyofichika, kwamba huyu mtu ndani yake ana siri, ana siri ya uangamivu. Angalia hapa, toka hapa, ondoka hapa. Yako makanisa ambayo yanatafuta fedha tu, hayana haja na roho yako, yana wachungaji wa mshahara. Bwana usiku anakufunulia kwamba kanisa hili wenzako hawa hawana malengo na wokovu wako, hawana malengo na maisha yako, toka hapa. Unaambiwa usiku. Lakini hawa watu kwa mwili ni wanakondoo, ndani yao mbwa mwitu. Unaambiwa usiku, unapuuza. Ukipuuza, Bwana maisha yangu hayaendi. Hapana, Bwana alishakwambia hili ni lengo la kwanza, wokovu. Lengo la kwanza la unabii na utabiri ni ili upate wokovu. Mwalimu anapofundisha, baba yako anapoongea na wewe, lengo lake la kwanza ni kukuokoa. Mama yako anapoongea na wewe kwa lugha yoyote ile, uipende usiipende, lakini lengo la huyu mama ni ili tu wewe uokolewe. Mchungaji wako anapoongea na wewe, amekukemea, amekuonya, amekufokea, lengo la kwanza tu uokolewe. Ndio lengo lake la kwanza, uokolewe. Napokemea hapa, napoongea kwa hasira au kwa namna ambayo hauipendi, lengo la kwanza uokolewe. Bwana asifiwe sana. Tuangalie lengo la pili. Lengo la pili lipo kwenye kitabu kile cha Mathayo 13 mstari wa 11. Lengo la pili, lengo namba 2. Lengo la pili ipo kwenye Mathayo 13 mstari wa 11, twende tu hadi wa 12, nafikiri itakuwa inatosha. Anasema Mathayo 13 mstari wa 11 hadi wa 12, anasema akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yoyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yoyote asiye na kitu, katika kile alichonacho atanyang'anywa. Hii mistari ukisoma anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri. Kwa hiyo sisi tunaambiwaga siri za ufalme wa mbinguni. Sisi tunaambiwa siri za ufalme wa mbinguni ili iweje? Tuzidishiwe. Tuzidishiwe. Lakini pia anasema aliye na kitu ataongezewa tele, asiye na kitu atanyang'anywa. Ili iweje? Tunyang'anye. Tanaelewa tu, tanaelewa tu. Tunyang'anye. Nani wa kumnyang'anya? Hiyo ni kesi nyingine. Kwa hiyo tunapewa unabii kwa lengo la pili. Lengo la kwanza nimesema ni wokovu. Ukichukua kwenye hapa mwenye kitu ataongezewa kitu, yule asiye na kitu hata kile ambacho ako nacho kinanyang'anywa. Lengo la pili la unabii ni kufaidishwa, ni faida. Faida. Hii faida unaipataje? Kwa kuzidishwa au kwa kuzidishiwa. Hii faida unaipataje? Kwa kunyang'anya. Nani unamnyang'anya? Wa kunyang'anya ni Ibilisi. Wa kunyang'anya ni Shetani. Amechukua nini kwako? Shetani amechukua nini kwenye ndoa yako? Shetani amechukua nini kwa watoto wako? Katika uchumi wako Ibilisi amechukua nini? Na huyu Ibilisi katika mwili ni mtu.
Yaani msiende mbali. Ibilisi ni roho inayomuingia mtu aje akunyang'anye, anyang'anye uchumi wako, anyang'anye afya yako. Wewe unapewa unabii ili sasa uende ukanyang'anye ambacho ni cha kwako. Kwa mfano hapa kabisa watu mkadanganywa kwamba msichanganye siasa na dini, wakati hawa hawa wanasiasa tuko nao wapi huku chachu huku, tukiwaonya nasema msichanganye haya mambo. Wakifanya rushwa tukiwaambia msichanganye haya mambo. Umeona mnanyang'anywa nini? Nafasi, position. Kwa hiyo lengo la pili la Mungu kuachilia unabii na utabiri kwa mtumishi wa Mungu, kwa watu wake, ni ili watu wafaidike, watu wapate faida. Faida hizi ni wapi unazipata? Kwa kuzidishiwa pamoja na kunyang'anya. Si naongea mimi, ni Biblia ndio imesema kwenye Mathayo hii ya 13 mstari wa 11 na 12. Haleluya. Sasa angalia, unanyang'anyaje? Unazidishwaje? Hebu tu niendelee na mstari ule wa 13. Niendelee na mstari wa 13. Anasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni. Kwa hiyo anayenyang'anywa ana sifa ya kutokuona. Ngoja niandike hapa. Anayenyang'anywa sifa ya kwanza, haoni. Mtu yoyote ambaye haoni kanisa. Okay. Mchungaji ambaye ni mchungaji ndani ya kanisa alafu haoni, anapandiwa magugu, anapandiwa uharibifu. Ndio maana mchungaji mwenye macho hakimbilii kuwa na wingi wa watu kanisani, anakimbilia atafute wateule. Hakimbilii kundi kubwa la watu na watu 1000, 2000, anaangalia watu sahihi. Wako wateule wa Mungu ambao wamepotea, ndio ambao hao anawatafuta. Anasema hivi, mpanzi alipopanda mbegu shambani akalala. Alipolala tu hivi, akaja Ibilisi akampandia magugu. Asubuhi anaamka, vyote vimeota. Haijulikani ngano ni ipi, magugu ni yapi, havijulikani, maana vyote vimeota. Anasema acha vikue pamoja, alafu Bwana mavuno atakuja atenganishe. Utapoteza muda mwingi sana. Siri, usilale, kuwa macho. Wanaoibiwa ndoa zao ni wale ambao hawako macho, wamelala tu. Mume anafanya kila ujinga, yeye ametulia tu, hamna shida, atajua mwenyewe. Mke anafanya upuuzi, amelala, atajua mwenyewe. Washirika kanisani wanafanya ujinga, watajua wenyewe. Mtu anaibiwa fedha, atajua mwenyewe. Wanaiba kura, watajua wenyewe. Acha waibe tu, siku hizi hamna haki, wametulia tu. Wanaibiwa hao. Ndivyo anavyosema hapa kwamba nitasema nao kwa mafumbo, watazame lakini wasione. Okay. Ya pili anasema na wakisikia hawasikii. Yaani hawa watasikia lakini hawasikii. Yaani wanasikia lakini hawafahamu nini ambacho hapo kinaongelewa. Ya pili ni uziwi, hawasikii, ni kuwa kiziwi. Kiziwi. Uziwi maana yake ni kutokuelewa. Kuelewa. Alafu mwisho anasema na neno la nabii Isaya litatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtoona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ananyang'anywaje? Ananyang'anywa kwa sababu haoni. Mtu ananyang'anyaje? Kwa sababu haelewi. Mtu akiwa haelewi ananyang'anywa. Ndio maana Mungu sasa anasema nasi kwa unabii ili tuelewe, tunaeleweshwa. Ukimwelewa Mungu huwezi kudanganywa. That's why nafundisha hapa. Ukielewa mambo ya kinabii haya, hakuna mchungaji mwizi ambaye atakudanganya. Ukielewa utoaji wa sadaka ukoje au matoleo yakoje, Hakuna mtu atakudanganya akwambia eti jimalize. Hutadanganywa staili hiyo, sababu utoaji una formula zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la pili la unabii ni kukupa faida. Faida hii unaipataje? Unapewa siri ambazo wengine hawaoni, wengine hawaelewi. Ndio maana sio kila kitu ambacho Mungu anakuambia ukakisema. Mengine ni siri yako wewe ili upate faida. Mengine ni siri yako wewe ili uokolewe. Kuna watu wanaweza wakawa wanafanya ujinga, kwa kupitia huo ujinga wewe ndio wokovu wako, ndio faida hapo unapata. Kuna watu wanafanya ujinga, kumbe kwa kupitia huo ujinga wao wewe ndio unaokolewa, unapita hapo. Wana wa Israeli wakaingia kule Yeriko. Alafu mfalme akasikia kuna watu wamekuja hapa kuangalia hii nchi. Kuna watu wameingia hapa kupeleleza hii nchi. Hebu muwasake, fungeni milango muwaue. Angalia, akafuata mjinga mmoja kahaba. Wakaingia ndani ya kahaba. Kahaba akawaokoa Waisraeli. Baadaye mwishoni kahaba yule anaokoka na upanga wa Yoshua. Umeona mambo hayo? Kwamba hawa hawaoni, kumbe wamesikia kabisa Yeriko itapigwa. Na kabisa Mungu wao ameshawaahidi. Badala sasa wao wapatane na Israeli, wao kabisa wameweka msuli, wakauawa, lakini kahaba akaokoka. Mjinga mmoja tu ambaye kwa wengine wakimwangalia ni mjinga huyu, lakini wewe ana akili na wasaidia hawa, baadaye wanisaidie. Watu wasioona ni watu wanaoibiwa kila siku. Watu wasioona ni watu ambao kila siku wanaumia. Watu wasioona kila siku ndio ambao wao wanateseka. Watu ambao ni viziwi, hawasikii, hawaelewi, ndio wao kila siku wanalia. That's why nikamwambia issue sio kufanikiwa, ni namna ya kufanikiwa. Issue sio kuwa na hela nyingi, namna ya kuzipata. Namna. That's why kazi ya kwanza ya watumishi wa Mungu ni kutoa namna, kupata pesa yenye amani, kupata ndoa yenye amani, watoto wenye amani, uongozi wenye amani, utawala wenye amani. Takeni amani na watu wote. Namna. Kama Ruto ni rais, lakini ona depression, mawazo, shida. Ni rais, lakini ona urais wake ni wa laana, ni wa laana. Na mtu mwingine ambaye atafuata Tanzania hapa kuwa na urais wenye laana, Mama Samia akiendelea. Urais wenye laana, wenye laana. Pigwa matukio huku, pigwa huku, mara Chadema wako huku, yani matukio yenye laana. Ambaye atafuata ni Mama Samia, ndio ambaye naye atafuata. Shida sio kuwa rais, tafuta urais wenye baraka, sio wenye laana. Unakuwa rais, muda wako unaisha, kila mtu yani bora ameenda huyu, bora ameenda. Hatujawahi kuwa na rais wa hovyo kama huyu. Ndio hivyo, unaacha historia mbaya. Ndio. Kwa hiyo unabii unakuja, upate faida, upate wokovu. Mtu ambaye katika urais ametoka vizuri sana. Vizuri sana. Nyerere mpaka kesho kutwa tuna mwenzi. Hata pia Mzee Mwinyi ametoka vizuri, yani vizuri sana. Sitaki kuongea hao wengine, sitaki kuongea hao wengine, lakini Nyerere, Mzee Mwinyi na Mzee Mkapa kidogo. Lakini ukija kwa Mzee Kikwete hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba niseme kile ambacho Mungu sasa amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Leo ni tarehe 5 ya mwezi huu wa pili na mwaka ni huu wa 2025. Naomba watumishi wa Mungu hapa sasa mnisikilize vizuri ninapozungumza. Bwana akanionyesha nipo katika darasa. Na darasa lile kuna walimu wa Kikorea wakawa wanafundisha jinsi ya kufanya miujiza, jinsi ya kuperform miracle, kufanya miujiza yenye uhalali, yenye usahihi. Na Bwana akaniambia nataka uingie kwenye hiyo darasa alafu uone kitu ambacho wanakifanya. Nikaona kabisa yule Mkorea akawa anafundisha watu jinsi ya kujua password ya mtu ya simu, password ya mti ya kompyuta, yani password ile. Akawa anafundisha watu, akawa anachukua ndizi ya kwanza na ya pili, akawa anafanya pale vitendo kwamba ndizi hii ukiikata na ndizi moja ambayo tayari imeng'atwa kwa mdomo, ukiziunganisha utasikia simu zinatoa password. Mimi nikamwambia nataka nijue vizuri unavyofundisha, nijue hiyo password inatokea wapi. Nikamhoji. Wakati namhoji akanichana nywele hivi, alafu ghafla nikaona nywele zimekuwa kubwa, alafu akanitoa nje akaniambia, ona watu wanavyokuona sasa hivi kwamba una nywele kubwa sana, kana kwamba ni utukufu. Akaniambia fanya hivi, yani tumisha msuli uone. Kweli kweli nikafanya yale. Baada ya hapo nikaona nafasi ambayo nilikuwa nimekaa nikaona imechukuliwa, na ghafla nikachukua nafasi nyingine, kiti kingine. Kile kiti kikawa kina matope na uchafu. Baadaye narudi kuangalia pale tena, nakuta tayari wao wameshasogea mbele, kwamba pale ambako ilikuwa aseme inakuja kuwaje, akanifanyia kiini macho ili kupotezea watu wasije wakashtuka tena. Nikaona tena anafundisha na muujiza mwingine, lakini watu anaweka mbali wasione kwa ukaribu zaidi. Bwana akaniambia nataka ukaseme kuhusu habari ya watu waliokuweko au walioko au watakuja wa Korea, watakuja kuwafundisha elimu ya Biblia au elimu ya kuperform miracle ambayo ni feki. Kwa hiyo waambie watu wasiingie hilo darasa, na kama wakiingia nafasi zao watazipoteza. Naomba niseme vizuri, naenda direct kwenye maana, naenda moja kwa moja kwenye maana. Kuna Wakorea au watu kutoka Korea. Narudia tena, mnisikilize vizuri. Bwana amenifunulia haya. Mengine kwenye ndoto pale sita ya tafsiri, ili msijue kila kitu, ili na wenyewe pia wasije wakaongeza maarifa ya kudanganya watu. Bwana amenifunulia akaniambia kuna Wakorea au watu kutoka Korea wataingia Tanzania, aidha walishaingia au wameingia au wataingia. Maana sijui, sababu mazingira yale nilivyoona kana kwamba tayari wapo kama hawapo. Sasa ukitafsiri mazingira ya vile, maana yake hawa Korea tayari wapo au wana mpango wa kuja au wameshakuja. Jamii ya watu wa Kikorea. Narudia, sijaambiwa China, sijaambiwa Japan, nimeambiwa Korea, watu wa Korea, Korea. Sijaambiwa ni Korea Kusini au Kaskazini, sijaambiwa, lakini nimeambiwa Korea, Korea. Watakuja hapa, watafundisha masomo ya Biblia, tena hasa masomo ya miujiza, how to perform a miracle. Lakini pia watafundisha password, siri, kwamba hizi ndio siri za Biblia, hizi ndio siri labda za Mungu, hizi ndio siri za kufanya miujiza. Bwana ananiambia hivi, ile sio siri, yale ni mazingaombwe, wanachezewa akili. Hawa ambao wanaingia pale wanachezewa akili. Kuna kitu hawa watu hapa TZ wamekifuata. Narudia tena, kuna kitu hawa Korea hapa Tanzania wamekifuata. Hicho kitu wanakipataje? Ndio wataingilia mgongo wa dini, mgongo wa kufundisha miracle, miujiza. Lakini sio ile sio miujiza, ni mazingaombwe, ni kiini macho. Lakini pia watawaweka watu mbali ili wasijue kila kitu. Jinsi ambavyo watafanya ni kwa jinsi ya matokeo. Hawataonyesha mchakato. Huu ni muujiza wa kupata labda baraka. Hawataonyesha mchakato. Ambacho watafanya ni kwamba tu watasema muujiza wake ni huu hapa, lakini imekuwaje kuwaje, umechukua nini na nini, nini ambacho umekifanya. Hawataonyesha matendo, ila result. Lakini ile result ni uongo, ni ya kutengeneza.
Lakini pia watasifia sana akili kwamba Watanzania ni waelewa, wana akili. Ndio pale nikaona kwamba anachana nywele, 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 utukufu. Nywele ni akili. Haleluya. Kwamba watatumia akili kuwazunguka watu, maana wamejua fika kama hivi kwamba jamii nyingi ya Watanzania kiimani hawajui maandiko wala hawajui uwezo wa Mungu. Kwa hiyo mlango huo huo ndio ambao watautumia, na hapo hapo watapita, watachukua vya kwetu, wataondoka. Sasa Bwana anaambia nini? Achaneni na darasa la Kikorea. Kuna Wakorea wanakuja hapa kufundisha mambo ya imani. Achaneni nao. Pale pana uongo, mtadanganywa, mtaibiwa. Nisikilize, nisikilize, nisikilize vizuri. Haiwezekani Bwana anifunulie watu wa Korea, haiwezekani. Kwa nini? Kuna kitu, sio bure, yani sio bure Mungu anaonyeshe wa Korea wanafundisha miracle Tanzania. Haiwezekani. Maanake yawezekana tayari wapo au wanakuja, wana huo mpango. Bwana anaambia niwaambie watumishi wa Mungu kwamba msiatendi hayo madarasa. Jamani, mimi niko Arusha. Mimi naishi Arusha, tena kwa Mrombo. Unaelewa vizuri? Mimi sijui, yani Korea ni huko. Mimi niko Arusha Tanzania. Lakini naambiwa hivi, wanakuja au wameshakuja au walikuwepo lakini hawajaanza, au tena wameshaanza, na kuna watumishi wa Mungu wa kweli wana mpango wa kuingia. Bwana anaambia hivi, msiingie, msiingie. Oh, nasema ukweli. Kuna Wakorea wazuri tu ambao hawana shida, wanaabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini kuna Wakorea ambao ni Makristo, ni Wakristo wa uongo. Narudia tena. Kuna Wakristo wa kweli na wa uongo. Kuna watumishi wa Mungu wa kweli na wa uongo. Mimi nimeambiwa kuna Wakorea waongo wanakuja, au tayari wameshakuja, au wapo tayari, kazi wameanza, wanawapoteza watu, wanawafundisha elimu ya kiini macho. Bwana anaambia usiingie kwenye hiyo elimu, hata wewe pia watakufuata. Usiingie hiyo elimu, maana ni kiini macho. Narudia tena kwa mara ya mwisho, madhara ya kuatendi hayo madarasa, nafasi zenu zitapotea. Mungu atawanyang'anya nafasi zenu. Kama wewe ni mchungaji, ulikuwa una upako, ule upako Bwana anauondoa. Ulikuwa nabii muonaji mzuri, Bwana atakuondolea ule unabii. Ulikuwa na nguvu za Mungu, ataondoa. Bwana alikubariki kifedha, ataondoa zile fedha. Alikupa afya ili umwinue yeye, ataondoa ile afya. Alikupa ndoa, ataondoa ile ndoa. Yaani kile ambacho Mungu alikupa kitaondolewa chote, utabaki sifuri. Sasa jaribuni, mtaona. Ingieni, ingieni kwenye hayo madarasa. Bwana pia akanionya, na wewe usiingie. Ukiingia tu pale, nafasi yako niliyokupa duniani umepoteza, usiingie. Mimi